And celebrate our dad in the house. Ah, pigia Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nimefurahia kuwaona, Bwana awabariki. Na ninashukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja wenu. Ni baraka sana kuwa katika uwepo wa Bwana. Amen. Happy International Women's Day. Ni ombi yangu ya kwamba Bwana atawapatia siku njema. And even next year, time like now, you'll celebrate another International Women's Day. Na Mungu atazidi na kuwabariki na kuwainua. Our mothers, we really adore you. We really thank you. We really respect you and honor the work that you do in the house of the Lord. May God keep you and protect you. And may you celebrate many more Women International Day. Nĩguo ĩtagwo? Si ndio inaitwa hivyo? Siku ya kimataifa ya wadada. Na kwa hivyo we are privileged today to have the day as we are in the service. Na kwa hivyo tutakuwa na wakati wa kuomba, tuambie Bwana ya kwamba because this is a day that is celebrated once a year, ya kwamba Bwana atawapatia mwaka mwema wa baraka. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa sababu ya Moses kutuongoza ibada vizuri. Na waimbaji wetu, we really appreciate the effort. We have seen the growth. Tumeona Bwana akienda pamoja nanyi akiwainua. Na saa hii tunaweza kusema ya kwamba we are really moving on well. Praise the Lord. See, we can appreciate the leader and also the praise and worship. Na kisha then you can appreciate yourself as you sit. Asante sana kwa sababu ya kuja. Sasa siku ya leo ninataka nizungumze tu kidogo the word of God in Psalms 116. I'll do mafundisho kidogo kutoka hapo, ndio niweze kukuonyesha ya kwamba when things are very tough, very tough, because kuna wakati ambapo mambo yanakuwa mengi na yanakuwa mazito na mpaka wakati mwingine you feel like you are giving up. I want to tell you that hiyo ndio wakati ambapo Mungu anakuwaga concerned sana na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kwa dakika chache ambazo nitazungumza hapa, I believe that the Lord will speak to your life and this word itaweza kuleta tofauti kwako kwa jina la Yesu. Amen. Mstari wa kwanza inasema, "I love the Lord because he has heard my voice and my supplications." This is a man who is speaking to God directly. As I normally tell you all the time, wakati wowote ambapo umejikuta ya kwamba uko na Mungu, it is a privilege you have to speak to your God straight away. There is no barriers. There is no limit. There is no condition ya kuzungumza na Mungu wako. Bwana apewe sifa. Na ndio maana the psalmist here ameanza na kusema ya kwamba I love the Lord. The beginning ya kutembea na Mungu is love. Are we together? And love is not just a word. It's not just a word, meaning it is a word and it is an action as well. Because you cannot tell that you love and to that love you contribute nothing. Na Mungu akatuonyesha, akademonstrate vizuri what he meant by love, by giving his only begotten. Kwa hivyo love wakati mwingine it's not only a word. I love you, ninakupenda, ninakudhamini, una sura mzuri, una umbo mzuri. No, it is a sacrifice. Love is a sacrifice. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati ambapo umeanza kupendana na Bwana, ujue ya kwamba kuna mahali ambapo itafika na sacrifice yako itatakikana ionekane. Are we together? Na ukiendelea hapo mbele, Bible inasema ya kwamba because he has heard my voice and my supplication. We have been talking about supplication many times.
Na hapa anatueleza vizuri hiyo verse 1, anasema vizuri ya kwamba he has heard my voice and my supplication. Kwa hivyo wakati ambapo Psalm anatuambia kwamba I love the Lord, there is the reason why anatueleza ya kwamba nilimpenda Bwana. Are we together? And every day is a reason to thank God and even to love the Lord. Ile kitu kubwa ambayo sasa nataka tuangalie ni kutoka hiyo part B ya verse 1 ambao anasema ya kwamba because he has heard my voice and my supplications. Ameangalia nini? Amesikia sauti yangu, na number 2, amesikia ombi langu. Amen. Supplication is not just a prayer. Ni kuweka kesi mbele za Bwana. Ukitaka justice ya Mungu, ukitaka vindication ya Mungu, unaambia Bwana ya kwamba this is your promise. Lord, let it be fulfilled over my life, and you present it to the Lord. Are we together? This is what God you have said in the word. Unaipeleka mbele za Mungu na uambia Bwana ya kwamba I am looking at it. Nione ya kwamba Bwana ukiitimiza, maanake ni wewe umesema. Supplication is a court word. Ni jina ambalo linatumiwa katika court of law. This is a supplication ambayo imeletwa na Jedida against Jane. Kwa hivyo kuna kitu ambacho anataka justice ifanyike kumhusu yeye, yule ambaye amepeleka nini? Supplication. Anataka apewe justice. Praise the Lord. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba our God is just. The Bible does not say that he is justice God. He is just. And he gives just kwa yule yeyote ambaye ametamani kupatiana kwake. Na kwa hivyo anytime ukiwa katika dunia hii, just understand kuna mahali ambapo unaweza peleka mambo yako. I love you Lord because you heard my voice. Alikuwa anaomba, you heard my voice and my supplication. Kwa hivyo any voice that goes to the Lord is meant to bring something to you. Hiyo ni kukuambia kwamba maombi yako haifai tu ikuwe ni maombi ambayo unayaomba. Inafaa ikuwe ni kitu ambacho unapeleka mbele za Bwana ukiwa na tarajio ya kwamba Mungu amesikia na ataleta. Ukipeleka jambo mbele za Bwana unataka haki yake, amini ya kwamba God is just and he will justify you as his child. Kuna njia katika Bible ambazo sisi ambao tumeokoka inaturuhusu tupatiwe haki yetu, not because we qualify, not because we qualify, because we are sons, because we are called by his name. Na ndio maana anatuambia katika Mathayo ya kwamba mwana hawezi akaomba baba mkate ampatie mawe. So we qualify to go before him and present a supplication through our prayers. I don't know, sijui ni vitu gani ama ni kitu gani ambao wewe mwenyewe inasumbua. Sijui ni mambo gani ambayo unayapitia. But there is a dimension of God ambayo anaitwa just. Na just ni kusema ya kwamba anakata, anafanya uamuzi wa mambo ambayo yanatatiza watu. Anapeana kesi pande hii na pande hii, anasema you have lost. And always the devil will lose. Unless wewe haujui jinsi ya kupeleka kesi mbele za Bwana. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. With this avenue ya kutupatia justice ndio ambaye ushindi wetu huaga unapatikana. Because when you are sick, you just take a supplication before the Lord. Wakati mtoto wako hasikii vizuri, unapeleka supplication before the Lord na unamwambia kwamba it is written, we will be forgiven all our sins and healed all our diseases. By your stripes we were healed. We were justified to stand before you. We are your sons, Lord. Why should we suffer while Jesus Christ has suffered on my behalf?
Unapeleka supplication mbele za Bwana, naye Mungu anasema ya kwamba you deserve the request to be given to you. Tusalimiane, Bwana asifiwe. Are we together? Kuna hali fulani ambayo unapitia, na ndio hayo mambo ambayo yameandikwa hapo chini na huyu mwandishi wa Psalm ambayo anaendelea kusema hivi. Nipatie the next verse. Because he has inclined his ear to me, therefore I will call upon him as long as I live. Verses 3 inasema namna hii. Hiyo ni kumwambia, anamwambia Bwana ya kwamba na kwa sababu ulinisikia, there is something he did and this man is doing a covenant. Maisha yako ndiyo yakuwe mazuri katika dunia hii. It is not just a prayer. Kuna mahali ambapo inafika and you do your own personal covenant with God. Na unamwambia kwamba mimi hakuna mahali pengine nitaendea msaada. Wewe peke yako ndio nitakuja kwako unisaidie all the time. Anasema as long as I live, I will come to you for help. Who is like our God? Ni nani aliye kama Mungu wetu ambaye he is not respecter of men? Haangalii sura, haangalii ni nani mrefu na ni nani mfupi. Anasemanga ya kwamba he is God of all the flesh and there is nothing that is too hard for him. Kwa hivyo to any man who can access to his courts, who can access his praise, let me tell you, the justice shall be accorded to you kulingana na hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na huku hakuna shortcut na hakuna corruption na hakuna kuwa kuna mtu mwingine aliniambia kuna Godfather. Sasa mimi huku hakuna Godfather. God the Father is already seated on the throne and waiting for his own sons and daughters to present their supplications. Bwana Yesu asifiwe. The pains of death surrounded me. Sasa ameanza kutueleza ni kwa nini nimeandika mstari wa kwanza na wa pili. Verse 3 imeanza kutueleza vizuri na ameanza kusema ya kwamba kuna wakati katika maisha yake ambapo kifo ilikuwa imemzunguka. There is no bad experience kama ya mtu anajua ya kwamba anaondoka kwa dunia, ati anakufa. Na by the way, hakuna mtu anataka kukufa. Not many. Not many. Hata wale ambao huwaga wanajinyonga, kabla akufe huwaga ameregret. Na kuna mtu alinieleza ya kwamba wengi ambao hujitia kitanzi wanaweka kamba hapa, wakienda kutolewa huwaga wameweka mkono. Kwa hivyo kuna kitu ambaye alisikia akaona ya kwamba I don't deserve to die, lakini hakuna usaidizi ambaye angepata. Na kwa hivyo this man anatuandikia mistari miwili. Ya kwanza anatuambia kwamba I love you, Lord. Why? Because you hearkened, you listened to my voice, and you gave me my supplication. Praise the name of the Lord. Ayai, Mwathani akumio. Alafu mstari wa pili anasema ya kwamba the court, I mean, mstari wa pili anasema because he turned his ear to me, I will call on him the whole of my life. Ati kwa sababu tu ulinisikia, na mimi nitakuitia maisha yangu yote. Wewe ndio utakuwa nguvu na kimbilio langu. He is assuring, he is making an assurance to God. Have you ever in your life kuingia mahali ambapo unaweza kuambia Mungu ya kwamba mimi ninajua ya kwamba this life I live belongs to you? Maisha ambayo ninayaishi ni yako, uhai ambao ninao ni wako, na kwa hivyo if I live for you, I will serve you the rest of my life. Umeshawahi kwenda kwa Bwana uweze kumhesabia yale mambo ambaye wewe mwenyewe amekufanyia? Many times we are very quick kwenda kuambia Bwana mashida ambayo tuko naye, matatizo ambayo tunapitia, the lack we are experiencing in life. Have you ever written down ukaona uzuri wa Mungu katika maisha yako? Maanake mstari wa tatu ameanza kutueleza kuna wakati ambapo nilikuwa karibu kukufa. Hatujajua ni nini ambayo ilikuwa inataka kumuua. Maybe alikuwa na cancer. Maybe alikuwa na ugonjwa mbaya. Alikuwa na mango, leprosy that time. Anasema ya kwamba the pains of death surrounded me. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa amefika mahali ambapo anaweza kuandika will na aseme ya kwamba sasa Nikiondoka kwa hii dunia, this and this will happen. Huyu apewe hii na yule mwingine afanyiwe hivi. Kwa sababu the death, the pain of death surrounded this man. Praise the Lord. And the pangs of Sheol laid hold of me. Si tuweke kwa Kiswahili, tuache kuinterpret mambo mazito mazito hapa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Our God is good. Unaweza kosa kuona yale ambayo ametenda, but let me tell you, even sitting where you are seated is a miracle. Kamba za mauti zilinisunguka, shida za kuzimu zilinipata. Hebu sikizeni. Shida za kuzimu zilinipata, nilipata dhiki na mateso. Praise the Lord. Kupitia hii mambo yote ambayo huyu mtu alipitia, shida za kuzimu sijui tunaziita ni gani, kwa sababu zinaweza kuwa ni mambo ambayo sisi hatuja experience. Yule mtu ambaye tunaweza kusema ya kwamba alipitia shida za kuzimu is Job. Mtu ambaye alipitia mambo ambayo mpaka saa hii hakuna mtu katika dunia hii ambaye Mungu anaweza kuaminia kumpitishia hiyo maneno. Praise the Lord. Hata kama haikukuwa siku nyingi, kwa sababu Job hakupitia zile shida, alipitia siku nyingi sana. Kwa sababu ukisoma chapter 1 and 2 unaona things are coming out very fast. First chapter, shetani ameenda mbinguni. Amepewa ruhusa, amekuja dunia. Watoto wake wamekufa. Second and third chapter, wanyama wote wamekufa, kila kitu imeondoka. Fourth chapter ameanza kugojeka. Ya tano unakuta ya kwamba marafiki zake wameanza kuja kumconsole. They have started coming. Alafu sasa hiyo ingine kutoka hapo mpaka 37 ni kulalamika na kusema vile ambavyo angekufa, hangezaliwa, ile siku laani, ile siku alikuja katika dunia. This thing did not go for a long, long, long time. But this man really suffered. Kwa hivyo what we can compare na shida za kuzimu ni zile Job alipitia. Imagine mtu tajiri, within a week you have nothing. Not only mali, si mali peke yake, hata watoto hauna, umebaki na mke mmoja ambaye anakuambia kwamba you don't believe even in the same system. Wewe unaamini Mungu, yeye anasema ya kwamba laani huyo Mungu, ni heri tukufe. That is the person who is next to you. Shida za kuzimu zinakuwaga namna hiyo. Hata yule mtu ako karibu na wewe anakuambia kwamba I don't believe in that God you trust on. Ati siamini huyo Mungu ambaye wewe uko naye. Yaani unakuwa doubted ya kwamba ni kama uko na kasoro kwa mawazo. It's like something wrong is happening with you. You believe something that doesn't exist. Ama unaamini kitu ambayo haiwezi ikakusaidia. Mashida ya kuzimu. Na tunaelewa kuzimu kuna kuwaga namna gani. Wengine tunaelewa ya kwamba kuzimu kuna kuwaga na moto, ndio kwa shetani. Sasa imagine saa hii Mungu akupatiane kwa shetani. Upeane tu kwa shetani, not many days, just for like 2 or 3 hours. Na Mungu akae kando akuwe referee. What will happen with you? Nini itafanyika na wewe? Ni nini itafanyika na wewe? Aite mashaitani zenye unaonaga zinakaa kama madinosa. Hata kukusuguka peke yake, sikusuguke tu namna hii. You have fainted. Hauko. We thank God this man did not die. Hata kama alizungukwa na hii mashida yote. I am telling you, he stood firm. And finally anakuja kusema ya kwamba I know my Redeemer liveth. Praise the Lord. I know there is nothing that can hinder God from doing his plans, and his purpose must come to pass. Pale mwisho anakuja kusema namna hiyo, kwa sababu aliona ya kwamba ni kweli Mungu ana nguvu kuliko shetani. Maanake shetani angeruhusiwa, si angeendelea na kazi yake? Hakuwa amemaliza. Aliambiwa tu ile kitu hataguza ni nini? Ni soro. Na hakuwa amemaliza mwili, kwa hivyo angeendelea na kutesa mwili. Angeendelea na kutesa uhusiano wake na mama. Na by the way, hizo chapters zingine zote hatuambiwi mambo yake. Hata wakati ambapo tunamalizia hatuambii mambo ya wife. Hatujui alipotelea wapi hapo katikati. Tutachunguza tujue. Amen. Praise the Lord.
Kuna wakati ambapo mambo inakuja mpaka watu walio karibu na wewe wanakudoubt. Wanaona kama wewe ndio uko na shida, sio Mungu. Na kama unawaambia mambo ya Mungu, wana doubt ya kwamba unaamini Mungu, kwa sababu yale mambo ambayo mtu amepitia ni mazito. Lakini kupitia hiyo maneno yote, Bible inatuambia ya kwamba you heard my voice and my supplication. Ndio huyo mtu anaongea hapa. Wakati alikuwa anapitia hiyo mashida yote, anapitia hiyo mauzito yote ya maisha, Bible inasema ya kwamba alisikia supplication yake na Mungu akakuja kwa msaada wake. It is my prayer that God will come for your help in the name of Jesus Christ. Jambo lolote ambalo unaona ya kwamba ni nzito, there is God. Na ninajua ya kwamba unapenda Bwana. Amen. Sijui unapenda Bwana kwa nini? Lakini ukijua ya kwamba ukitaka kujua the degree ama urefu ambao utapenda Bwana, just write your life down. Andika tu maisha yako down. Uone ile upendo ambao utapeleka kwa Bwana. Siku nyingine niliwaambia hapa, I missed to die 5 times. The first one nilikuwa 4 years. Na ya sita ni mimi nilikuwa nataka kujiua. Na saa hii mtu akitaka akiniambia nijiue siwezi kubali. Nilishika kisu namna hii nikaangalia nikaweka hapa. Ile uchungu nilisikia ilitokea mpaka pande hii ingine na hakuna mahali ilikuwa imeenda. Kasema kama ni hivyo wacha ikae. Kama ni njaa ama ni mashida wacha iniue. Na haikuniua, Mungu amenibariki. Praise the Lord. Nikiandika tu ile safari ambayo nimeenda na Bwana, namwambiaga ya kwamba hata kesho sikuli. Niko na chakula but I will not take. I'll worship you. I'll sacrifice this body for you. Because he is good. The reason why we don't love God so much ni kwa sababu we look at what he has not provided. Tunaangalia ni nini hajatupatia. Lakini ile ametupatia ukiandika utaona ni nyingi kuliko yenye unakosa. Imagine. Utaona ni nyingi kuliko yenye anakosa. Kwa hivyo utaenda mbele zake kabla ya kumwambia kwamba Mungu, badala ya kunipitishia hii, si ni heri uniue, utamwambia kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu 1 2 3 4 5 6 7. Alafu uinue mikono umwambie kwamba Jehovah, thank you. I love you because you have hearkened to my supplication and you have answered my prayer. You heard my voice and today I can stand before you. Na niseme ya kwamba Bwana umenishindania na umenipa amani. He is God. Na gutire thome atoi. Hakuna thome ambaye Mungu hajui. Hakuna mtu ambaye hajui. Imagine akisema ya kwamba ninawajua kwa majina yenu. Yameandikwa kwenye mkono yake, anaandikaga tu namna hii anakumbuka. Si tuingie kwa Mungu mpaka atukumbuke. Hallelujah. He is God and he can remember you even today. He can remember you even today. Praise the name of the Lord. Turudishie hiyo scripture tusome tumalize. Bwana apewe sifa. Oh, nilipata dhiki na mateso, huzuni na mateso. Aliteswa. Na ujue wakati ambapo shetani anatesa mtu hauonagi ni nini, kwa sababu shetani ni spirit. Si kama vile tunaweza kukutana na wewe ni kuoga ikofi, usemage ya kwamba ni pastor. Unaona hizo makusha ni pastor. Sasa shetani anaingilia tu, unakuta umefura, unakuta miguu haitembei, unakuta mwili unajaribu kuinua na inakataa. Huyo mzee alikuta vidonda zote zimejaa kwa mwili. Na by the way Mungu hakumwambia ya kwamba ninatuma shetani. So he was not prepared for the devil. He was not prepared. Hakugojea kwamba shetani atamtembelea. Alipewa tu ruhusa mara moja, alikuwa amefika. Hakuambia Mungu ya kwamba si utumane umwambie ninaenda. Shetani anakujaga bila notice. Mtu wa kiroho peke yake kwa wakati huu. Unajua hiyo wakati hakukuwa na mambo mengi ya kiroho, ndiye anaweza kufahamu wakati shida inakuja. Ndiye anaweza kujua wakati kisima kinachafuka. Ndiye anaweza kujua wakati ataki ya shetani inakuja. Na Mungu anaweza kumuokoa. Nipatie hiyo mstari ingine, Kevin. Nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Hiyo ingine tuendelee. Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Sasa kama description yake ni hiyo, ati Mungu wetu ama Bwana wetu Ni mwema, ni mwenye rehema na neema na haki. Ombi la supplication linahuaga linadai haki. Amen. Huyu mtu alipatiwa haki, na wewe upewe haki yako kwa Bwana, na wewe upewe haki yako kwa Bwana. Ambia jirani, kuna haki yako in the name of the Lord. Inataka tu uidai, uambie Bwana ya kwamba nipatie hii haki na mimi nitaishi. Praise the Lord. Ni mwenye rehema nyingi, haijalishi ni nini ambayo mtu amepitia, as long as your heart can be broken. Uende tu kwa Mungu kwa moyo wa kuvunjika na unyenyekee. Mungu wetu ni mwenye rehema nyingi sana. Isipokuwa ni rehema za Bwana, wengi wetu hatungekuwa tumeokoka hapa. By the way, isipokuwa ni rehema za Bwana, wengi wenu hamungekuwa kwa kanisa, hamungekuwa na tumaini, hamungekuwa mnaishi. Ni rehema tu za Mungu zimekusimamisha. Our God is good. He is good. Inafaa tumpende hata wakati ambapo mambo haiendi vile tunataka, kwa sababu haki itakuja. Amen. Niweke hiyo mstari ingine. Amen. Bwana huwalinda wasio na hila, nilidhirika akaniokoa. Hey. Sasa Kiswahili imekuwa gumu kuliko Kizungu. The Lord protects the simple hearted. When I was in great need, he saved me. I think that is sweet. Praise the Lord. The Lord protects the simple. He protects the simple hearted. He protects them. He protects them. Sometimes I try to imagine wakati ambapo Mungu anaongea kuhusu kitu kunihusu kulingana na uwezo na nguvu zake na hekima yake, vile anaweza akafanya. Na ninaona kweli kabisa ni vizuri kukaa karibu na Bwana. If he says he will protect you, kwa sababu moyo wako ni mzuri, he will. But mind about your heart. Is it simple hearted? Is it a broken heart? Another version inasema ya kwamba a broken heart. Ile moyo ambaye ni wa kuvunjika na kunyenyekea mbele za Bwana. Watu wengi kuna mambo ambayo hatujui na tuko katika wokovu. Kuna kitu kinaitagwa the pride of the heart. The pride of the heart. It is not physical. Na wakati mwingine utaona mtu mpole. Mtu mpole tu kama Jabi. Na sisemi ati ako hivyo. Lakini outside na inside, hao watu ni wawili. Ukifungua tu moyo wake namna hii, ile kiburi imejaa ndani, hata hauwezi ukaangalia mara mbili, unaangalia tu namna hii na unaondoka. Kwa sababu kuna I'll give you examples of the pride of the heart maybe later. Lakini kwa sahi ni vizuri ujue ya kwamba the protection will be provoked by your heart. Kwa hivyo kuna vile moyo wako unaweza ukakaa alafu Mungu akae mbali na wewe. Kuna vile ambavyo moyo wako utakaa na Mungu akae karibu na wewe. Si tumpigie Bwana wetu makofi mazuri. Na ninaomba ya kwamba Bwana katika kila hali ambayo unapitia, he will give you his just. Utaona mkono wa Bwana. Mungu akuonyeshe haki yake. Mungu akuonyeshe fadhili zake. Akuonyeshe rehema zake. Mungu akaweze kuinua kiwango moyo wako. Na huo moyo wakati umepatana na Bwana, upate ushuhuda kama ule huyu psalmist alipata, ya kusema ya kwamba na kweli Mungu ninampenda, kwa sababu wakati nilipitia mashida, mashida inakaa kama ya kifo, maisha yangu ikakaa kama imekwisha, ikakaa kama imeharibika. Kuna mahali ambapo nilipata msaada, si kwa jirani, si kwa uncle, si kwa watu ambao tunajuana, si kwa watu ambao tuko na connection na wao, lakini msaada wangu ulitoka kwa Mungu. Wakati mwingine connection zinaweza kataa kufanya. Wakati mwingine watu walio karibu na wewe wanaweza kosa kuwa msaada kwako. Wakati mwingine watu ambao unaamini wanaweza kosa kuwa available for you. But there is one who will never leave you nor forsake you. Anaitwa Jehovah God. He is God. Hallelujah. Huyo atakaa na wewe Maisha yako na milele yote, na utaona wema na fadhili zake, na Mungu wetu ataweza kukusaidia na ataweza kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa biashara yako haifanyi vile ambavyo unataka. Inaweza kuwa wakati huu iko chini, but I am telling you there is somewhere you can learn to na uweze kupokea msaada wako. Inaweza kuwa habari ambazo unazipokea sio mzuri, lakini kuna mahali ambapo kuna msaada wako. Inaweza kuwa watu ambao wamekukaribia ndio wanakupiga, wanakushambulia, lakini kuna mahali ambapo msaada wako uko. Glory to God. Wakati nilijua hivyo, niliisha uoga. Manake the way I was brought up, tulilelewa katika family ya vita. Na wakati wowote ambapo mtoto amekuwa katika family ya vita, huyo mtoto huwaga ana suffer from fear. Si ndio? Na sasa wakati ambapo tumeendelea kukua wakubwa, tumeendelea kukua wakubwa, hiyo uoga ilikuja bado ikitusumbua. Tukatembea naye, tukakuja naye mpaka wakati ambapo inafika mahali ambapo sasa unaanza kujihurumia. Hauwezi ukajiexpress kwa watu. Hauwezi ukanena na watu vizuri. Hauwezi ukasema kile kitu unataka. Unaingia kwa interview na umesoma, lakini unaanza kutetemeka kama mtu ambaye hajawahi kwenda shule. Unaulizwa unataka nini? What is your name? Mpaka unasahau ya katikati, unasema B. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we were not able to make friends very fast. Lakini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Na kama Mungu amenisaidia na wewe atakusaidia. Wakati nilikuwa tu nikakuja nikajua ya kwamba God can protect me, hiyo uoga ikaisha. Uoga iliisha kwa sababu ya imani. Faith in God that one thing he can do is to protect Pastor Ben. Wherever I am, sikuwagi na uoga. Hata kama ni usiku, sikuwagi na uoga. Why? I know I am with him who protect me. Na kwa hivyo naweza tembea vizuri hata mahali ambapo mnasikiaga kwamba kuna hatari, tunapita tu. Na wakati mwingine tunaulizwa mlipita hapo namna gani? Tulipita kwa sababu tuko na Mungu ambaye anatulinda. May that God protect you in the name of Jesus. Hallelujah. Tumemaliza ibada, masaa yetu imekwisha. Tusimame tushukuru Bwana. Father, I thank you. You have been so good to me. Unaweza kuangalia nyuma kidogo ukiwa umeinua mikono yako. You just look back a little bit. Miaka michache ambayo imeisha. Juzi nilikuwa naangalia picha ya mtu alikuwa anasema ya kwamba 2018 nilikuwa nakaa namna hii. And I started thinking about the goodness of the Lord. What God can do in 5 years. Ibadilishe sura ya mtu. Ibadilishe jina la mtu. Ibadilishe maisha ya mtu. You can look back. Kidogo tu, mawazo yako irudi nyuma kidogo. Ndio uone vile ambavyo Mungu alivyo. Kuna mtu ambaye anaweza kuona kama ni kupoteza wakati. But this psalm was written by someone ambaye alitazama nyuma, akaileta leo na akasema ya kwamba I love you the Lord. I love you the Lord. I love you the Lord. Inua tu mikono yako mwambie Bwana ya kwamba Lord, when I look back, ninapotazama mahali ambapo umenitoa kufika hapa nimefika Bwana. Shaka pokola blakatosha. Ni neema yako Bwana. Ni mkono wako Bwana. Ni wewe umenisaidia. Wakati mwingine tunahesabu sana yale tunahitaji, lakini tunakosa kuangalia wokovu wa Bwana katika maisha yetu. Tunakosa kuangalia matendo ya Bwana katika maisha yetu. Tunakosa kuangalia yale Bwana amefanya kwa maisha yetu. Hey, hallelujah. We thank you, Lord, because we praise you the whole of our life. Tutakuinua maisha yetu. Maisha yangu yote Bwana ni yako. Nitaishi kukuinua wewe pekee. Nitaishi kukutukuza wewe pekee. Wewe ambaye Bwana umetukomboa.
Ukatuokoa na kaburi, ukatuokoa na wabaya. Bwana, hata tusipojua wakati ambapo hatujisikii, Mungu wetu wewe unakuwa pamoja nasi na uwepo wako unakuwa pamoja nasi, na Bwana unatulinda na utatuhifadhi. Ni nani aliye kama Mungu wetu? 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 Oh, hallelujah. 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 Just reflect back. Just reflect back. Reflect back. Uone how many millions of people just died 2020. Na wewe uko hapa siku ya leo. Raise your voice to the Lord. Kwa umeinua mikono yako, ishara ya unyenyekevu siku ya leo kwa Bwana. Namwambia Bwana, nisamehe, nimeteta sana. Nimeona wakati mwingine kama umeniachilia. Lakini Mungu wangu, how many people today? How many people today ambao hawana tumaini kama lenye uko nalo? How many people today wanakuangalia, wanakutamani na wasema ya kwamba I wish ningekuwa kama ule mama, ningekuwa kama ule msichana, ningekuwa kama ule baba. Na wewe mahali uko unatetesha Bwana. Jehovah, you are the Lord. You are the Lord. O shanda bokarabina zidayantorobo sheke. Balalele ketalalebe. Hetabalalolo zanarobosha. Lekamaza tokopolololobina zidai. Oh God, you are so good. Oh God, you are so good. You are so good. You are so good. Wakati maadui walinisuguka na wakaniinukia, Bwana wa mbinguni, nikakosa mahali ya kukimbilia. Nilikimbia kwako, nikakuja kwako, na Bwana ukanisikia. In the name of the Lord. In the name of the Lord.